Ukitaka kuuteka moyo wa mwanaume, hakikisha una vitu vinne vikuu. Cha kwanza, muheshimu sana mpenzi wako. Cha pili, hakikisha neno lake linakuwa ni sheria kwako. Cha tatu, hakikisha unamuombea kwa Mungu maamuzi yake yawe sahihi. Cha nne,
Kupa tafsiri ya neno mume originally, unaweza ukalia. Mume sio baby, mume sio honey. All this name you are calling your husband, you are degrading him. The word husband meaning master, Lord. Lord manake owner. So the moment you are married, manake you are owned. Na haumilikiwi tu mwili na miwani yako uliovaa. Kwa nini kuna divorce nyingi leo? Women want to be equal with men. It cannot apply. The moment you want to be equal with your husband, that moment God is away.